بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu wa Islam katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na kama mnazo kumbukumbu, leo tunaendelea kwenye aya 47 katika sura hii ya pili, Suratu Al-Baqara. Kauli ya Allah tabaraka wa taala: ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Hii ndiyo aya ambayo tutakayoongelea nayo siku yetu hii ya leo, kisha tutasogea kwenye 48, halafu tutachukua min fawaidi alayat, faida za aya za huyu ukurasa mzima ambao tumeshaupitia.
Kwa hivyo kwenye tafsiri yetu, kwenye kitabu chetu, ndugu zangu, tunaanza aya ya 47. Allah anawaita Bani Israil, ya abnaa nabiyillahi Yaqub, enyi watoto wa nabii wa Allah ambaye ni Yaqub. Kwenye aya takriban ya 20 huko tulimzungumzia Yaqub. Kwa ufupi tukasema ndiye yule ambaye aligeuzwa jina akaitwa Israil, na ndiye maana kizazi chake kikaitwa Banu Israil, yani watoto wa Israil, ambaye ni Yaqub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hivyo Allah anawaita watoto zake, anawaambia udhkuru ni'ami ad-diniya wa dunyawiya, zikumbukeni neema zangu za kidini na kidunia. Allahu akbar. Allati an'amtu biha alaykum, neema ambazo nimekuneemesheni kwazo. Allah anawakumbusha, kumbukeni neema zangu ambazo ni za kidini na neema za kidunia ambazo nimekuneemesheni kwazo. Wadhkuru anni faddaltukum ala ahli zamanikum, na mkumbuke ya kwamba mimi nimekufadhilisheni zidi ya watu wa zama zenu. Almuasirina lakum binnubuwati walmulk, wale ambao mlikuwa mnashindana nao kuhusu utume kadhalika na ufalme. Kumbukeni hizo neema. Allah anawazindua Bani Israili. Katika faida, ndugu zangu, za aya hii, faida ya kwanza ambayo Allah anawaelekea Bani Israili kuwakumbusha. Kwa hivyo yajibu an yadhkuru ni'ama Allahi liyashkuruhu wa shukruhum ittiba'u rasuli sallallahu alayhi wasallam. Faida ya kwanza tunaipata katika aya hii kwamba ni wajibu kwa Bani Israili na kwetu sote ndugu zangu Waislamu, lakini hapa wanaozungumzwa ni Bani Israili, ni wajibu juu lao wakumbuke neema za Allah ili wapate kumshukuru aliyowaneemesha. Najua ndugu zangu, leo sisi katika maisha, mtu akipata kitu, kwa mfano mtu kapata gari, huwa anajihitamu sana na kumshukuru yule aliyempa gari, au anajihitamu sana na entretien za gari yake. Mwe mnasemaje? Narudi suala. Kwa mfano mtu kapata gari, huwa anajihitamu sana kwa kumshukuru yule aliyempa gari, au anajihitamu sana na ulinzi, entretien za gari yake? Kipi ambacho anaweka mbele kati ya viwili? Na gari ete tena ndo maisha. Sasa tunatoka wapi ndugu zangu na tunakwenda wapi? Allah subhanahu wa ta'ala akiamua hiyo gari aisimamishe, hakuna cha entretien, hakuna. Hata ujifanye kwamba wewe unajua kuhifadhi gari na nini na nini, akiamua isimame, shekhe, ni amri basi, wewe usitumiki na haitumiki tena. Kwa hivyo Muislamu, mkumbuke sana yule aliyekuneemesha. Ndo ni wajibu kwa Bani Israili wazikumbuke neema za Allah ili wapate kumshukuru. Washukuruhum, na shukrani kubwa waliombwa Bani Israil ilikuwa ni ittiba'u rasuli sallallahu alaihi wasallam. Shukrani yao kubwa ilikuwa wanatakiwa wamfuate, wamkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kuwa wao walipewa kitabu, ndani ya kitabu sifa za mtume zimo. Yule Allah aliyowapa hizo neema ndiye kamtuma huyu mtume, wanatakiwa wao ndo wawe wa kwanza kumwamini, ndo iwe shukurani yao. Ilishindikana kwa Bani Israili, ilishindikana. Faida nyingine ndugu zangu, tafadhulu nnas inda Allahi azza wa jalla. Aya hii inatupa nyingine faida, wa anni faddaltukum, hakika mimi nimekufadhilisheni. Inatupa faida kwamba watu wanashindana daraja, au sio jamii? Hata mitume, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hata mitume tuliwafadhilisha hawa zidi ya mitume wenyewe. Yaani hii ndugu yangu, ukishaielewa hautakuwa na husda, hautakuwa na husda, haitapata fasi. Utajua kama huyu ameinuka, Allah ndio kafanyaje, ndio kamuinua. Sasa usianze zile habari za mjini, unamuona ule bwana tulikuwaga naye, tulikuwa tunacheza mpira mkartie, sasa yeye ameshamaliza. Mpaka Kiswahili bei ya majabeti, mtu ameshamaliza, ameshamaliza ngaliki duniani, hajamaliza shekhe, bado. Ni wangapi walioanza vizuri wakamaliza vibaya, na ni wangapi walioanza vibaya wakamaliza vizuri? Kwa hivyo hajamaliza. Kwa hivyo aya hii inatufundisha ndugu zangu, pana mzani anaupanga Allah yeye mwenyewe kwa hikma yake jalla fi ula. Naam, hiyo ni aya ya 253 katika surati al-Baqara. Allah anaonyesha namna anaweka fadhilisha mitume zidi ya wengine. Lakini jambo kubwa ambalo tutaogelea katika hii aya, faida kubwa ni hizi neema ambazo Allah anasema anawalazimisha Bani Israeli wazikumbuke ili wapate kumshukuru. Ni neema gani? Tuzitizame ingalao kwa ufupi. Alafu ndugu zangu, tutatoa faida mwisho baada ya kueleza hizi neema, na sio faida tu, na tutatoa tahadhari baada ya kueleza hizo neema. Faida ya kwanza ndugu zangu, au neema ya kwanza ambayo Allah jalla fi'ula aliwapa Bani Israil, jaala minhumul anbiya wa muluka. Neema ya kwanza kubwa ambayo Allah aliwapa Bani Israil, alijalia miongoni mwao mitume. Mitume. Ndio maana unaona Waisraeli hakika ya mambo wana akili nyingi sana. Kwa nini? Kwa kuwa walipewa mitume mwanzoni tu wa dunia, washakuwa na mitume. Na mitume ni watu wanaelekezwa na mwelekeo kutoka mbinguni, watakuwa sawasawa na wengine wenye wakupata? Mustahili. Bali inasemekana haya masala ya masomo, kusoma, wao ndio wameanza. Waliposambaa, kuna kundi katika makundi ya kibani Israeli yalikimbilia mpaka Ujerumani. Ndo alikuwa mwalimu anapita mbele iko anawafundisha watoto Wajerumani, hawajui ni nini kinachofanyika. Wanamsogelea, wanamuuliza, hapa mnafanya nini? Hapa tuko tunasoma. Kusoma ndo nini? Yaani hawajui hata kusoma ni kitu gani. Kitu gani kiliwasaidia kupata mitume mwanzo, mitume mapema. Nabiullahi Musa aliwakumbusha ndugu zao. Imekuja ndani ya Qur'an katika surati Al-Maida aya ya 20. Allah tabaraka wa taala anasema, wa idh qala Musa liqaumihi, nakumbuka alivyosema Musa kuambia ndugu zake, ya qaum, enyi ndugu zangu, udhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema za Allah juu yenu. Idh ja'ala fikum anbiya, pale alipojalia miongoni mwenu mitume nabii, wajaalakum muluka, na akakujalieni mkawa ni wafalme, hawalingani na wafalme wa sehemu zingine. Wa atakum ma lam yu'ti ahadun min alalamina, na Allah akakupeni neema ambazo hajapewa yoyote yule katika walimwengu wa zama zao. Taban, Kwa hivyo Allah, ndugu zangu, aliwapa neema kubwa, neema kubwa sana. Naam, neema ya mitume ni neema ya kidini au ni neema ya kidunia?
Neema ya kidini, ya dini,
Neema ya dini, ya dini ndugu zangu. Na hicho ndio namba moja. Ukikosea kwenye dini khalas, umekwenda na maji.
shida
Ama wafalme, neema ya dunia.
dunia, dunia
Unasikia Allah aliwakusanyia vyote, dini na dunia.
na dunia
Jamani, hawa si wana haki kabisa kumshukuru Allah zaidi na zaidi.
sana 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 sana.
Neema ya pili ndugu zangu, najatuhum min fir'auna wa uburu al-bahri al-ahmar salimin. Neema pili Allah aliwapa Bani Israil ni kuwanusuru kutokana na shari za Firaun na kuwavusha bahari nyekundu kwa mguu. Allahu Akbar. Allah anawakumbusha, anatuambia sisi namna walivyokuwa wanaishi Misri. Allah anawakumbusha Bani Israil ushenzi na unyama ambao Firauni aliwafanyia. Allah anatuambia kwamba Firauni alikuwa anatoa amri, akizaliwa mtoto mwanaume wanafanyaje?
Wanaua
Wanachinja, afu watu wanawake wanawaacha. Na hii ni ishara kwamba duniani kila siku wanawake watakuaga wengi, kwa kuwa kazi ngumu ngumu zinatumikwa na wanaume.
wengi, wanaume,
Hata aksida nyingi za barabarani, wengi wenye kufa ni wanaume, wenye kufa vitani wengi ni wanaume, wasoda wengi ni wanaume, wamason wengi, zile kazi zote za nguvu nguvu tu.
wanaume, wanaume.
Kwa hivyo idadi itakuwa iko chini tu. Ndio maana haya tukienda umoja kwa umoja tutaenea, eh? Sio kisomo chetu tuingie. Ni mmoja kwa wangapi? Kwa wanne. Naam. Allah anatuambia yasumunakum su'al adhab. Nachukua sehemu ndogo ya aya tu. Anawakumbusha Bani Israila maisha walioishi Misri, waliishi maisha ya tabu, walionjeshwa adhabu mbaya. Yale mapiramidi yote tunaona kule, si mnaziona zile piramidi, Bani Israili ndio walijenga. Hebu fikiria teknolojia ya huyo wakati ilikuwa kwaje, alafu utazame jiwe likubwa watu walinyanyuaje? Yaani watu walikuwa wanakufa kama vile dagaa, lakini wataendelea wanatumika tu mpaka kilichopangiliwa kitimie, basi bila kujali wamekufa wangapi. Allah anawakumbusha kwamba amewaondoa katika hiyo hali. Watoto zao wanaume walikuwa wanachinjwa, Allah anawakumbusha. Watu wazima wanadhalilishwa, Allah anawakumbusha. Na zaidi ya hayo, uburu al-bahri al-ahmar, kuwavusha bahari nyekundu. Mtume Musa anakimbia pamoja na Bani Israil, wanafika njia panda, fasi pako njia mbili. Musa anawafanyisha shura Bani Israil, jamani, tupite wapi? Kuna njia moja ya kwenda baharini, nyingine njia ya kwenda mlimani. Mwe mnaona waende wapi? Watu wengi wao wanapenda kutumia nini? Akili. Na sisi Waislamu tunatumia sheria kabla ya akili, sio akili kabla ya sheria. Watu wengi, makundi mengi ya watu waliopotea ni kwa kuwa wanaweka akili mbele. Hili jambo haliwezekani. Na kupeni mfano kuonyesha kwamba sheria ndio ije mwanzo kabla ya akili. Mtu akitayamam kumiguu anapakusa chini kutalon kikanyagio au anapakusa juu?
Anapakusa juu juu,
Anapakusa wapi? Na kiakili,
chini ndio
kwa akili angepangusha juu.
chini
Maana huku chini si nafasi ya nani? Acha huyo kama hujanielewa. Haya, mtu ametokwa na upepo, nimetumia lugha ya adabu Katokwa na upepo, kiakili atasafisha wapi? Utanielewa tu.
Kule palitoka upepo.
Kiakili atasafisha wapi? Yaani tabiri wewe chooni usafishe ile habari, ile nafasi. Lakini sheria nakwambia wewe nenda katawadhe, udhu wako sahihi. Ni sheria ndio ije mbele, akili ifate sheria, sio sheria ifate akili. Hapana. Bani Israili wakamtizama Musa, akamwambia Musa, tumia akili. Hii njia ya kwenda baharini, hii ya kwenda milimani, twende hii ya milimani. Kwa nini? Juu kule akitufata wenye watakamatwa watakamatwa, wengine wanusuriki. Musa akasema, lakini mimi niambiwa twende baharini. Musa, tumia na wewe akili. Musa, uko na bato? Sina. Meli basi ya boti? Sina. Mtumbo? Sina. Kiboya basi? Sina. Sasa Musa, tutapita aje kule baharini? Jamani, akili hapo inasemaje?
Akili inakataa.
Akili inakataa. Aje tutaenda huku na sisi hatuna mtumbo. Lakini Allah amesema mwendeni wapi? Baharini. Bani Israeli wakakataa. Akamshika mkono ndugu yake Harun, akamwambia twende. Mwenye anataka kunifuata anifuate, mwenye hataki ataenda kwa anataka. Bani Israeli walimfuata Musa shingo upande.
Upande
Ngojeni tu. Wanafika karibu ya bahari, kutizama nyuma, Firauni ndio yule anakuja. Siwaambie. Mnaona sasa tutakimbilia wapi? Pale tungeelekea zile milimani, kila mtu angepita njia yake, article 15. Sasa hapa tutasagwa sagwa sisi wote hapa. Bani Israeli wanamtazama Musa na Musa hajui afanye nini, lakini ni amri ya nani? Ya Allah. Na kila siku katika maisha, ndugu yangu, ukitaka kufaulu wewe fuata amri ya Allah, hapana kufuata akili. Mbona akili haikubali? Wewe fuata maadamu Allah kasema. Walivyofika pembezoni ya bahari, jambo lidogo kwa Allah. Musa chukua fimbo, piga kwenye nini? Kwenye bahari. Basi hakuna mashini za kusafirisha maji na nini, ni fimbo tu, piga bahari na inaacha njia. Walipita katika njia ambayo haitopitwaga tena mpaka siku ya Kiyama, na bata zao na kuku na mbuzi na vikorokoro vyote katika hiyo njia walipita Bani Israili. Allah anawakumbusha hiyo neema. Lakini utashangaa watu baada ya kuvuka wakakuta watu kule wanaabudu sanamu. Wale wale Bani Israeli wakamwelekea Musa. Musa, sasa ona wenzetu kwa wanaabudu bwana. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Hawa wenzetu kwa na miungu yao wanaabudu, na sisi tutengenezee na si Mungu tumwabudu. Wamevuka bahari. Musa anashangaa, mmesahau aliyewavusha bahari hivi karibuni? Allah anawakumbusha hizo neema zote, ndugu zangu Waislamu. Lakini Bani Israila hawapo kabisa. Neema nyingine ndugu zangu, inzalu Taurah. Allah aliwateremshia nini? Taurah, ambapo alimpa Mtume Musa siku 30 yende akazungumze na Allah apokee Taurati. Zilipozidi tu siku 30, Bani Israila subira kawaisha. Eba, alisema atarudi siku 30, leo ni 33, ashakufa. Wanahukumu. Musa ashakufa, acheni kuwekea kama mnafuatafuata mnamsubiri Musa. Leo siku 35 alishakufa. Akajitokeza jamaa mmoja anaitwa Samiriyu. Akaambia, bana wewe achaneni na Mungu wa Musa, mimi nitawatengenezeni Mungu. Uleteni madhahabu na nini. Wakatengeneza kitu mfano wa kondoo. Wakaanza kuimba, wanasherehekea, wanaabudu kondoo kisanamu. Farajaa Musa ghadbana asifa. Musa amerudi amevunjika moyo. Hao watu jamani, mwe mko watu wa modeli gani? Mpaka Taurati ilimwanguka kwenye mikono, katika mbao zikavunjika baadhi. Anashangaa watu namnavyo walivyo. Subira ya siku 10 mnashindwa. Allah anawakumbusha, kumbukeni hizo neema. Nimekupani Taurati na waonyesheni hapa, piteni hapa, hii njia acheni. Hizo zote ni neema hizo ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala aliwapa Bani Israili. Miongoni mwa neema zenye Allah aliwapa, wiqayatuhum min harri shams.
Bani Israila baada ya kuvuka walimuasi Allah sana. Allah akaghadhibika, akawafanya wazunguke, yatihuna fil ardhi, walizunguka jangwani mdezeri miaka 40. Yani watu wanaamka asubuhi wanaenda, mfano wakifika Rumonge wanasema tulale hapa, taendelea kesho. Wakiamka kesho wanaamka wanajikuta wako Kamenge. Msafara tena unafanyaje? Unaanza. Wakiamka wanajikuta wako Cibitoke. Miaka 40. Kwa nini? Allah alitaka achungue ile generation waliotenda madhambi wote waishie humo jangwani, wafie jangwani, wazikwe humo humo. Fasi kwenye watafikia iingie ni new generation, generation mpya ndio ifike kule. Hata Mtume Musa alifia mwa msafara. Mwenye aliongoza msafara alikuwa ni Yusha ibn Nun. Tulimsikia mdarasa ya wiki iliyopita. Sasa ndugu zangu, neema zote hizi Bani Israili hawaoni. Allah anasema wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wasalwa. Hapa tunachukua wadhallalna alaykumul ghamam, kwa kuwa jangwani hakuna miti mingi na pana jua kali, Allah aliwawekea wingu, wanatembea linatembea na wakinga ili wasipate shari ya jua. Haki jamani, Allah afanyeje? Wingu Sheikh Landa na wakinga hapa kivuli, anawakumbusha hizo neema. Sasa hebu niulizeni, miaka 40 sasa nguo zilitoka wapi? Wako jangwani miaka 40, utakuwa ngaliki na kanzu yako jamaa itakuwa bado ipo. Sasa hivi ilikwendaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya wanazuoni wanasema aliwafanyia takrima. Yaani mtoto akizaliwa wakimshoneshea nguo inakuwa ni mfano wa ngozi ya mbuzi. Ushakasikia mbuzi inaenda kwa tayari tiba na nguo. Mzee, suruali imekuwa fupi, nataka uongeze kitabu. Hamna shehe. Mbuzi ikikua na ngozi yake yafanyaje? Inakuwa hivyo hivyo tu. Wala hakuna habari za kuchafuka shehe. Eti wataenda kufua. Bani Israeli walipewa hiyo takrima, lakini hawaoni hao watu. Wallahi, watu anakuwa mtoto na nguo yake. Ya Rabbi, jangwani wingu linawafunika. Wadhallalna alaykum alghamam, Allah anawekea wingu katika surati al-Baqara ya 57. Wingu linaenda linawafunika, lakini hawapo. Neema nyingine, it'amuhum bilmanni wassalwa. Allah alikuwa anawapa chakula, yeye ndo anawapa. Watu wanaamka asubuhi na utana mabido yako hapo mbele yako, ukisema hivi imejaa kitu mfano wa asali, unapeleka unaingiza ndani. Eh bana wewe na mimi nipata bana. Wewe na mimi niko na wewe, wote wameenea. Ukizunguka nyuma ya nyumba utaona lundege lwapata hapa lunakuja mbele yako tu. Manna ilikuwa ni chakula mfano wa asali. Salwa ilikuwa ni ndege, aina za ndege wanapewa bure. Lakini matokeo yake wakamfata Musa. Fad'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako, tumechoka, nyama zimetukifu. Tuombee kwa Mola wako, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitu al-ard, tuombee kwa Mola wako atuletee mkubi na rengarenga na msoma, ndo tunataka sisi Waisraeli. Kufuru neema hizi. Unataka mkubi? Yaani hivi nakupeni bure, amtake. Ihbitu Misra, teremkeni sasa kule kwenye kijiji mkashike jembe, mbegu mtapewa, mwende mkalime. Si mmekokota mwenyewe, mwendeni mkalime kule mikubi, rengarenga, msoma, mahole, nini. Wanaambia hata hawataki tena nyama Bani Israili. Hizi zote ni neema Allah jalla fi'ula aliwapa Bani Israili, lakini wako wapi ndugu zangu walioona hizi neema?
Manna wasalwa bure kabisa. Neema nyingine ndugu zangu ambayo tutasimamia kwayo, suqiyahum limuddati 40 sana. Jangwani inajulikana kwamba hakuna maji, au sio jamani? Desert, hakuna maji. Waliishi aje? Wakaja kwa Mtume Musa, kiu kitatuua. Na hapa nakukumbusheni ndugu zangu, tuwe tunakosoa Kiswahili. Ni mwenzenu nilikuwa naenda Tanzania huko kidogo, kuna nafasi nilikuwa nagonga ukuta kidogo. Sisi tumezoea kusema mtu akiwa na hamu ya maji eti iko na nini?
Kiwi cha maji.
Ana kiwi. Kumbe kiwi ni dawa ya viatu. Sili ya kubrosea mwana ile kiwi. Ndio kiwi ile shekhe. Hamu ya maji ni kiu, sio nini? Sio kiwi. Sasa wewe unaweza ukaenda ukaongea tu watu wanakusikiliza, mtu Mburundi huyu. Tumekaa na mashekhe hapa, inabidi tutoe mada, kila mtu mwenye anahusika na kutangaza mada za mashehe anakuja na kukusanya mada, na mimi nikatoa mada yangu, naona karatasi wanapeana peana, wameshindwa kuelewa maana yake. Huyu anampa, huyu anampa. Mmoja wao akamwambia basi mrudishie shekhe, lakini tukimwambia tumwambia sasa andika Kiswahili kibaya au ni aje? Wanasikia haya. Mmoja akasema umwambie andike tu Kiarabu pale chini. Wakatumia balagha, wakaniletea shekhe, andika tu Kiarabu niambie hapo hii mada yako. Nikaandika pale adhauq, ndio sasa kuonja sio kuhonja. Mimi nilikuwa nimeandika kuhonja, wakashindwa. Kumbe ni kuonja, kuo sio kuhonja.
Kuonja. Sasa ndo lugha yetu
Tunakwenda inshallah. Kwa hivyo Bani Israeli wako jangwani, ndugu zangu, kiu kitaka kuwamaliza. Allah anatuambia ndani ya Qur'an katika sura al-Baqara aya 60, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidina. Bani Israila hawa wenye wako na ndugu zetu kule Filistini, ambao unaweza ukashangaa we, wallahi Muislamu hata siku moja katika hii hali inatokea kule hajawahi kuomba dua kuwaombea ndugu zetu wa Filistini. Inatia uchungu. Umma wa Kiislamu tumeunganishwa na kitu gani? Mmesikia leo tokeo la jana, wamepiga kombora kwenye hospitali ilikuwa nakusanya wagonjwa zaidi ya watu 500 wamefishwa pale pale. Dunia nzima imekaa kimya, na wewe unashindwa hata kuomba hata dua. Sio kisomo chetu leo. Wanamwendea Musa, kiu kitatuua. Ndiye Allah anasema idh istasqa Musa liqaumihi, alivyochukua jukumu Mtume Musa la kuombea kaumu yake maji, wanamjia Musa, wanataka kumwangukia, kiu kitatuua, tufanyaje? Mtume Musa anamuelekea Allah, nifanyeje Allah? Allah anamwambia ni hiyo hiyo fimbo yako hiyo hiyo ndio itamaliza hilo jukumu hilo. Kwenda fasi pako jiwe, piga fimbo tu. Musa anapiga fimbo kwenye jiwe, maji yanalipuka. Allah. Haya, Musa anambia maji hayo, akamwambia hapana. Musa nimesema mnahitaji maji eti lakini sio tuko kabila 12, sisi wote tutachota sehemu moja. Unasikia Israeli sisi roho zao ziko. Tuko kabila 12 sehemu moja. Mtume Musa anamwambia Allah, anamwambia piga we kwa idadi yao. Atoka matundu 12 wanachota kila watu sehemu yake hapo sawa. Bani Israeli. Sasa wamelala hiyo sehemu siku tatu, inafika siku ya kwenda wanamjia Musa. Ehe. Tukienda huko mbele maji yatatoka wapi? Na maji yanatoka mwa ile jiwe. Allah anamwambia Mtume Musa, waambie walibebe, ni robine portatif hiyo. Wekeni kwenye bega, mnakwenda nalo kwenye, mkifika mkiweka tu chini maji yanafanyaje? Yanatoka. Huyo ni Allah. Ndio anawaambia anni faddaltukum ala alalamin, nimekufadhilisheni mwewe Bani Israila. Lakini wako wapi ndugu zangu? Faida sana ndugu zangu na tahadhari. Faida ni kwamba ndugu zangu, Allah ametuambia sisi Waislamu ndani ya Qur'an, la in shakartum la azidannakum, Ikiwa mtanishukuru nitakuzidishieni. Hiyo ni faida. Neema za Allah huwa unaziona Muislamu, unatoa shukurani kwa Allah, kuna faida ya ziada Allah anakuongezea. Ni ahadi na tahadhari ikaja, wala in kafartum. Sikiliza lugha yenye Allah ametumia.
Subhanallah.
Na ikiwa mtakufuru, sio kumkufuru kumpinga yeye, kukufuru zile neema. Allah akasema inna adhabi la shadid, adhabu yangu ni kali.
Subhanallah.
Kwa hivyo iko haja sisi kushukuru tupate faida ya kuzidishiwa. Na kuna hatari mtu asishukuru, kuna hatari ukapata adhabu, ukapambana na adhabu ya Allah. Tizameni sana ndugu zangu, katika maisha tumeishi. Sio tuko hapa msikitini. Hivi ni wangapi walishagawahi kumshukuru Allah wakaporomoka chini wakasujudu? Si jida ya shukurani. Najiamini kwa hilo ulizo. Hapa msikitini ni wangapi? Naona mnaongea na nafsi eh? Balil insanu ala nafsihi basira.
Ala nafsi basira.
Kila mmoja anajijua. Maisha Muislamu hajamsujudia Allah katakushukuru. Unaporomoka, imekujia neema naanguka chini na sujudu. Hivi kweli mnataka kuniambia maishani mwako hakuna hata neema moja Allah ashakufanyia inaweza kulazimu wewe usujudu? Hakuna. Waislamu, hakuna kweli. Kwa nini husujudu?
Binadamu
Manque de reconnaissance. Yani neema unapewa lakini hauithamanishi hiyo neema ambayo umepewa. Na kila siku neema mwanadamu ataijua mpaka siku inamuondokea.
inatoweka.
Ndugu zangu, iko haja. Allah anatuambia wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan thumma madha fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi. Tizama, Allah anapigia mfano wa kijiji kanat amina, kilikuwa katika hali ya amani, mutmainna, kimetulia, riski inakuja kutoka sehemu zote, lakini matokeo fakafarat bi an'amillah, watu wa kijiji wakakufuru neema za Allah. Allah akafanyaje? Sikiliza Qur'an, wallahi, faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Allah akawaonja kivazi cha njaa na hofu. Akawaonja, sio kuwateremshia adhabu. Kuonja, ndugu zangu, ukifika fasi mwanamume kwa anapika bana, nionje, anachukua kitu kadogo anakupa, usilalamike. Pako watu wengi, mbona umenipa budogo? Kuonja maana yake ni aje? Sio kula, ni kuonja. Kula ndo atakupakulia, lakini ukisema nionje, wanakupa tudogo tu. Wakati mwingine ni mchuzi tusikiliza kama chumvi imo, ameonja huyu, au sio? Sasa Allah alikuwa azungumzia watu wamekufuru neema zake, kwa huruma wake hajawateremshia adhabu, amewaonja kivazi cha njaa na hofu. Silaha mbili hizo zikikuangukia, kama hutakuwa na subira utakunywa sumu. Njaa, njaa. Allah tunamwomba tusamee ndugu zangu.
Amin ya Rabbi.
Kwa hivyo hao ni Bani Israil walikirimiwa na Allah neema zote hizo, lakini hawakuziona, hawakuziona kabisa, bali waliendelea katika maasi yao ya kumwasi Allah. Sehemu nyingine ya mwisho wa aya, Allah tabaraka wa taala amesemaje? Wa anni faddaltukum ala alalamina, na kwamba mimi nimekufadhilisheni ala alalamina. Alalamin ni walimwengu wote. Pana suala hapo, je, Bani Israila ni bora, nyumati zao ni bora kuliko nyumati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na tuna aya Allah tabaraka wa taala ameshatwambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora kuliko watu wote. Lakini hapa tunaambiwa wa anni faddaltukum Ala alalamin, walimwengu waliokusudia. Wakatuambia wafasiri, innal maqsuda bil alami fil aya, waliokusudia ulimwengu uliokusudiwa katika hiyo aya, aljam'ul kathiru minan nasi, ni mkusanyiko wa watu wengi. Wa ala hadha yakunu tafdilu bani Israil ala majmu'atin minan nasi, ni kwamba walifadhilishwa tu Bani Israil zidi ya baadhi ya watu, sio ulimwengu mzima mpaka siku ya Kiyama. Wakati wao watu wote waliokuwa huyo wakati Bani Israeli ilikuwa juu. Uongo kweli? Walikuwa na mitume. Bani Israeli ndio walikuwa, ndio maana Allah akasema tumekufadhilisheni zidi ya walimwengu wote. Yaani mwalimu akiingia masomo bana, akisema wewe unawashinda wanafunzi wote, ni Burundi nzima, ni dunia nzima, lakini amesema wanafunzi wote. Tuna kitabu sisi ndugu zangu, tuna kitabu, sio mchezo eti wewe ukaja ukavamia vamia tu shekhe. Wanafunzi wote unakusudia wale wale somo lako tu, hata msomo lingine kule hawamo yani. Naam. Allah tabaraka wa taala aliwafadhilisha Bani Israil kwa watu wa zama zao, ule wakati wao, lakini huu wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna umma unasogea. Kuntum khaira ummatin, nyinyi ni umma bora, ukhrijat linnas, mmetolewa katika watu wote. Umma wetu sisi tumefadhilishiwa, sisi tumepewa fadhila za hali ya juu, lakini wako wapi wale ambao waliopewa hizo fadhila? Wako wapi wenye kuona hizo fadhila? Naam, ndugu zangu, tunaendelea aya ya 48, kauli ya Allah, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adl wala hum yunsarun. Hali nzito ndugu zangu Waislamu, hii aya hii. Naam, kwenye tafsir wanatuambia waj'alu bainakum wa baina adhabi yaumil qiyamah wiqayatan, jalieni kati yenu na kati ya adhabu ya Allah siku ya kiyama ukingo, wiqaya. Warundi tunaita ihinzo, wiqaya, ukingo. Na ndio tafsiri fupi ya neno takwa, ni kujalia kati yako wewe na adhabu ya Allah kitu ambacho kitachokinga na hiyo adhabu. Basi ndo anaambiwa binadamu kwa watafanyaje? Bifi'lil awamiri wa tarki nawahi, kwa kufanya yale walioamrishwa na kuacha yale waliokatazwa. Ucha Mungu, kufanya yale walioamrishwa na nani? Na Allah, na kuacha yale waliokatazwa na Allah tabaraka wa taala. Naam, tafsiri inaendelea, wakasema dhalika alyawm, hiyo siku ndugu zangu, alladhi la yughni fihi nafsun an nafsin shay'a, ni siku ambayo nafsi haitokuwa na msaada wowote dhidi ya nafsi nyingine kwa chochote. Nafsi hawezi kumsaidia, hawezi kusaidia nafsi nyingine. Binadamu hawezi kumsaidia mwenzake kwa chochote. Wala yuqbalu fihi shafa'a, wala uombezi hautokubaliwa. Wala yuqbalu fihi shafa'atu ahadin, hautokubaliwa uombezi wa yoyote. Bidaf'i durrin au jalbi naf'in, kata kumuondolea mtu madhara na kumwekea karibu mazuri. Maneno mawili haya katika dunia yetu yanatusumbua. Kuna kitu ambacho unaokopa na kuna kitu ambacho unapenda, si viwili? Kwa hivyo chenye unaokopa unapenda kiwe mbali yako, na chenye unapenda unapenda uwe nacho. Kwa hivyo hakuna mtu atakayekuwa na uwezo siku ya Kiyama wa kumsaidia mwenzake Kwa kumuondolea kibaya au kumsogezea kizuri. Hakuna atakayekuwa na huyo uwezo. Naam. Kwenye tafsiri inaendelea, illa biidhnin min Allah, ili mtu afanye hivyo itakuwa ni mpaka iwe ni ruhusa kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ndiyo ndo atoe ruhusa. Wala yu'khadhu fidaa, wala fidia haitochukuliwa. Fidia haitochukuliwa na usimwadhibu, tunatoa hichi mwache. Badala hakuna. Walau kana mil'ul ardi dhahaban, japo watu watoe fidia ya dunia nzima yenye kujaa dhahabu, haitokubaliwa. Binadamu ataomba mengi siku ya Kiyama, mpaka anajikubalisha kutoa ardhi ya dunia nzima imejaa dhahabu. Sio kama amechanganyikiwa huyo, utaitoa wapi hiyo dhahabu? Lakini kwa kiwewe mtu yuko tayari, bana, ardhi yenye kujaa dhahabu, sanaam, nitatoa. Hamna. Wala nasira lahum fi dhalika alyawm, wala hapatokuwa mnusura wa kumnusuru mja hiyo siku. Fa idha lam yanfa, ikiwa hatofaa shafi' mwombezi, wala fidaun wala fidia wala nasirun wala mnusura, fa aina almafar, watu watakimbilia wapi hiyo siku? Ndugu zangu Waislamu, hii ni tafsiri kwenye kitabu chetu, na tunamalizia na faida ili za mkitabu, alafu tuchukue faida katika hii aya. Katika programu ya utungaji wa hichi kitabu, yani wakifika mwisho wa page, ukurasa wakifika mwisho, wanaleta faida za kuambatana na zile aya zote ambazo zinapatikana katika huyo ukurasa. Faida ya kwanza inasema, yani min fawaidil ayat, katika miongoni mwa faida zinazopatikana ndani ya hizi aya. Faida ya kwanza wametupa tatu tu kubwa. Min a'zamil khidhlan, katika fedheha kubwa itakayomsibu mwanadamu, katika huzuni kubwa itakayomsibu mwanadamu, an ya'mura al-insanu ghayrahu wa yansa bilbirri wa yansa nafsahu, ni pale mwanadamu atamwamrisha mwenzake mambo ya kheri, kisha yeye mwenyewe aisahau nafsi yake. Tuliipitia hiyo aya, ataamuruna nnasa bilbirri wa tansauna anfusakum. Faida ya pili ndugu zangu, as-sabru was-salatu min a'zami ma yu'inu al-'abda fi shu'unihi kulliha. Subira na swala ni katika vitu vikubwa vitavyomsaidia mja katika mambo yake yote. Subira na swala ni msaada ambao Allah ametupa. Faida ya tatu ndugu zangu, ambayo ni ya mwisho, fi yaumil qiyama, itapofika hiyo siku ya kiyama, la yadfa'u al'adhab, la yadfa'u al'adhaba 'anil mar'i, hakuna atakayekuwa na uwezo itapofika siku ya kiyama wa kumuondolea mtu adhabu. Ashufaa, waombezi hawatokuwa na uwezo, wala alfida, wala fidia haitomsaidia chochote mwanadamu, wala yanfa'uhu illa amaluhu salih, hakuna kitachomsaidia mwanadamu isipokuwa matendo yake mazuri. Faida sasa katika vitabu vingine za hii aya ndugu zangu, faida ya kwanza, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Faida ya kwanza, atahdhiru min yaumi alqiyama. Allah ndugu zangu anatutahadharisha na siku ya kiyama, ni kwamba ipo. We eshi unavyotaka, jifanye kama hauhusiki, jifanye wewe ni mtoto wa mjini, jifanye ni mchoma kichwa, jifanye una akili nyingi. Hiyo siku ipo, utasimama kwenye mahakama ya uadilifu mbele ya Allah na atakuuliza ye mwenyewe na utatoa majibu we mwenyewe. Hakuna mkalimani kati yako wewe na Allah.
Kwamba Allah atamwambia Jibril, Jibril ndo akwambie wewe, wewe umjibu Jibril, Jibril afikishe kwa Allah. Allah anakujibu direct na wewe unatakiwa kujibu direct. Sio siku ya kawaida waja wa Allah. Inataka maandalizi. Inataka maandalizi. At-tahdhiru min yaumi al-qiyama. Faida ya kwanza ni tahadhari kutoka kwa Allah kutokana na hiyo siku ya Kiyama. Faida ya pili ndugu zangu, anna dhalika al-yawm, kwamba hiyo siku la tanfa'u nafsun nafsan shay'a, nafsi binadamu hawezi kumsaidia mwenzake kwa chochote, kama alivyosema Allah, kullu nafsin bima kasabat rahina, kwamba kila nafsi kwa yale inayoyafanya inawekewa rehani, utayakuta yoyote yale unayofanya, makubwa madogo, utayakuta huko. Tunaona mtu akienda kukopesha akiweka kitu rehani, anashaka kitu atakuja kukigomboa, si ndio? Na wewe yote unayofanya utayakuta huko, utayakuta yakiwa ni mazuri mazuri utayakuta, na yakiwa ni maovu mabaya utayakuta huko. Hiyo ni faida nyingine, na ndiyo maana Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akaitoa tahadhari kupitia kwa binti yake Fatima kipenzi. Mtume akasemaje? Sallallahu alayka ya Rasulullah, ya Fatima binta Muhammad, ewe Fatima binti wa Muhammad, la ughniya anki min Allahi shay'a, kaa unajua kwamba siwezi nikakusaidia chochote kwa Allah, siwezi. Kama we mwenyewe hukujiandaa, siwezi nikakusaidia chochote. Na sisi leo tunajivunia vyeo bandia. Wewe unanijua mimi babangu ni haji, vyeo bandia, el haj na mahajat. Yani mtu anajivunia hicho cheo. Ule Uislamu wa kurithi, sio Uislamu wa kitabu, sio Uislamu wa elimu. Vyeo bandia. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anamkatia tamaa binti yake, wayuridu bidhalika dunya wal akhirah. Tena makusudia Mtume anamuonyesha kwamba hayo ni duniani na akhera. Jiandae we mwenyewe, jipange we mwenyewe kwa matendo yako. Ni wangapi leo wanajivunia uzawa? Pana cheo ete sisi ni wazawa, na wazawa wengi ndio hawajuagi dini. Wazawa wengi ndio hatujui dini, na mimi nikiwemo. Nakumbuka mimi ndugu zangu, nawaambia kila siku, wallahi namshukuru Allah tabaraka wa taala, mpaka darasa la 10 nilikuwa sijui surati al-Fatiha ile ya mkichwa, hapana mkitabu, ya mkichwa. Nimezaliwa Buyenzi, mji wa Kiislamu, baba na mama Waislamu, Buyenzi. Surati al-Fatiha siijui, mpaka nikamkimbilia mwalimu, baba yake ni mwalimu wa Qur'ani, nikajua yeye ndo anajua, kumbe mwenzangu mimi kanifundisha alhamdu ya Mzaire. Yana anasoma mwenyewe nikasikiliza, sijui lakini nikapinga. Hiyo ndo Qur'ani jinsi ilivyo. Idina sirata wali mushtaki. Hai mwenyewe nasikiliza na si Kiswahili kabisa kwamba idi na sirata wali mushtaki. Mimi mwenyewe nalisikia. Hapana. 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 Nikimsema jina au mwalimu wangu na imani ashakafishwa, kaka yangu pale atamjua. Ni kijana alikuwa anaitwa Munir. Kaka anampata pale vizuri. Hapo ni generation yangu. Ndio alikuwa ananisomesha alhamdu ya hivyo. Mimi mwenyewe nikasema hapana. Lakini tukifika mbele waingia dini tunajipiga kifua, sisi wazawa. Wenzetu wanaingia dini kwa spidi na wanaisoma sawa sawa. Wewe unakalia tu sisi hata kama sikusoma mtu ndanganya, watakudanganya. Tusome ndugu zangu, tusome. Kwa hivyo faida tunaipata hapa ni kwamba nafsi au binadamu hawezi kumsaidia chochote siku ya Kiyama. Mpaka Mtume anamwambia Fatima, jipange wewe mwenyewe.
La ughni anki min Allahi shay'a, mbele ya Allah siwezi kusaidia chochote binti yangu kama haukujiandaa mwenyewe. Hiyo ni faida ndugu zangu. Faida nyingine tunaipata katika hii sehemu, wala yuqbalu minha shafaa, wala uombezi hautokubaliwa. La tuqbalu shafaa fi nafsi almujrima. Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akasema uombezi wenye hautokubaliwa ni kwa ile nafsi iliyodhulumu nafsi yake. Mtu aliyafanya maasi akamkufuru Allah, wa huwa kaqaulihi ta'ala, akatupa ushahidi ni kama katika aya Allah anasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, kwamba uombezi wa wenye kuombea hautowasaidia chochote. Aya hii kwenye mlango wa aqida kuna makundi ya batil wanapitiaga hapa ili kupotosha aqida za Waislamu. Ndio maana sisi tumeanza darasa la aqida Buterere kule. Tuna kitabu kinafasiri neno limoja tu, la ilaha illa Allah. Neno limoja tu hicho kitabu, mwanzo hadi mwisho. Darasa la kila lendi kule nyumbani huko. Inatisha ndugu zangu Waislamu. Huwezi ukamjua mwenzako kabla wewe hujajijua. Aya hii kuna makundi wanaitumia, na usishangai ni makundi mengine wewe unayajua na unasaliaga misikiti yao, lakini unajua ni kawaida tu. Waibadhi itikadi yao, mtu akifanya dhambi kubwa kabiran min alkabair, akiingia motoni ni milele na milele. Wanachuona wakatuambia, ili uijue dhambi kubwa utakutana ima ndani ya Qur'ani au katika hadithi imetajwa hiyo dhambi ikatajwa na adhabu. Natoa mfano, Mtume kasema sallallahu alaihi wasallam, atakayevaa suruali ndefu au kanzu ndefu ya kufunika jicho la mguu, huyo ni motoni. Umesikia imetajwa dhambi na imetajwa na nini? Na adhabu. Hiyo ni dhambi kubwa. Kwa hivyo, kwa mujibu wa waibadhi, ukifa bila kutubia hiyo dhambi utaishi motoni milele na milele, sawasawa na Wakristo. Mwa mnasikiaje hiyo imani? Mnaisikiaje hiyo imani? Ukiiba dhambi kubwa hiyo, jina hadi utaingia, ukifa bila kutubu utaingia motoni milele na milele, hakuna kutoka. Tunawaambia sisi hapana. Muislamu ni akida yetu, sio ruhusa kufanya dhambi, lakini tunaeleza akida yetu na imani yetu sisi kwamba Muislamu ambaye atakayekufa bila kumshirikisha Allah hatoishi motoni milele. Hakuna hicho kitu, hakuna hicho kitu. Itapita deliberation, msamaha wa Allah utapitaga, papite miaka toka nenda toka rudi, atatolewa tu, hawezi kuwa sawasawa na wale wengine, haiwezekani. Sasa wanatumiaga aya hii kuonyesha kwamba hakwata kwa watu wataombea watu siku ya kiyama. Hii ni maana waikubali. Juu Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ameashiria wazi kwamba siku ya kiyama ataombea umma wake. Ahadithu sahiha zipo kwamba mtume ataombea umma wake, na sio tu mtume, bali imekuja hadithi sahihi kwamba kijana aliyehifadhi Qur'an atapewa fursa kuwaombea watu 10 mfamilia yake. Katika familia yako una wangapi waliobeba Qur'ani kifuani? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajitam sana masomo yako, mtoto akienda kule kwa masomo mengine anaamshwa mapema, anakogeshwa, anapakwa mafuta, uniforme nzuri, shakoshi nzuri, kila kitu kizuri, chai ya mikono mitatu. Siku ya kwenda Qur'ani katoto kanafukuza, wewe nenda nenda, mama sijanao, nenda hivyo hivyo. Yaani katoka anafika kwa masomo, unaona msura hivi pako carte di Burundi, ramani ya Burundi imejichora, kalilala akasinzia ukonda akazunguka huku bado ungaliki.
Mara nyingi watoto wanakuja kwa masomo ya Qur'ani kwa kutaka kwao wao, sio kwa kuagizwa na wazazi. Na mzazi akimwagiza anakuwa hataki fujo nyumbani, ndio anasukumia huko. Alafu ukimgusa huyo mtoto, mzazi anakuja, umenipigia mtoto. Ukifanya hilo kosa kwenye niko nasomesha shekhe, utajuta. Nakumbuka zamani bado ningali kijana, kuna mwanamama alifanyaga hilo kosa shekhe. Akaja kwa masomo, mtoto ameenda nyumbani analia, sana, haiwezekani. Nikamwambia dada, ingia ndani. Aliniona kisi nimegeuka macho, akaingia. Ndio ikawa nusra yake. Angeingia ningefunga mlango, alafu na yeye nikamtia adabu. Alafu angekuja huko baadaye tungesikunja. Sio, lakini hivi nimeshazeeka hivi. Hivi ndio hivyo tena. Kwa hivyo fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, kwamba uombezi wa wenye kuombea hautowafaa watu siku ya kiyama ni kwa makafiri. Amefasiri hayo al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen akasema, walakin alladhi la tanfa'u fihi shafa'a, wale ambao uombezi hautowasaidia, yule ambaye uombezi hautomsaidia huwa al-kafir, ni mtu kafiri. Ama ghairul kafir, ama asiyekuwa kafiri, inna shafa'ata qad tuqbal, uombezi unaweza kukubaliwa. Anasimama mtoto amehifadhi Qur'ani, baba ule na kuomba yeye Allah mruhusu, mzee anakwenda, mama mruhusu, mjomba mruhusu, kaka mruhusu, dada mruhusu. Maadamu hakufanya dhambi ya shirki, Allah anatoa ruhusa, uombezi unakubaliwa. Na mwenyewe Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam atatuombea siku ya Kiyama. Ahadithu sahiha ziko zinaashiria, bali hata malaika wataombea watu, bali hata yeye mwenyewe Allah atatoa msamaha kwa wengi. Kwa hivyo uombezi, ndugu zangu, ni jambo ambalo lipo. Kwa hiyo faida nyingine, wa minha ithbatu shafaa wa anna minha ma tuqbal wa minha ma la tuqbal. Faida nyingine kwamba uombezi utakuwa siku ya Kiyama. Hilo jambo liko thabit kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, hilo jambo liko thabit, lakini kuna uombezi utakaokubaliwa na wengine hautakubaliwa. Allah tunamwomba tunusuru hiyo siku, ndugu zangu.
Amin.
Faida nyingine ndugu zangu, katika kumalizia darsa letu leo, tunaipata hii sehemu ya mwishoni mwishoni. Allah anasemaje? Wala yu'khadhu minha adl, wala mtu siku ya Kiyama hatotoa badala. Yani mtu alifanya madhambi, kwa hivyo siku ya Kiyama anataka atoe hela ifidie zile dhambi, hamna hicho kitu. Akatwambia maneno matamu sana mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akasema rahimallahu abdan, Allah amrehemu mja, kanat indahu li akhihi madhlama, mja ambaye alikuwa na ndugu yake kuna dhulma alimfanyia, fi irdihi au mal, fi irdin au malin au jahin, alimfanyia dhulma kwenye utu wake, mtu akamvunjia heshima, kamvunjia mtu heshima, au akamfanyia dhulma kwenye mali yake, kwenye cheo chake, kwenye daraja yake, kwenye akamfanyia dhulma yoyote ile, lakini fastahallahu qabla an yu'khadha minhu, lakini kabla yeye kufa akatoka amehalalisha hiyo dhulma. Alichukua kitu cha watu akakirudisha. Simjui nitakayemrudishia shekhe, nitakipeleka basi kwa mashekhe watanielekeza nitafanyaje. Simjui nilie nani, nitatoa basi ingalau sadaka kwa niaba yake. Akahalalisha angaliki wapi? Duniani. Kwa kuwa huko tunapokwenda ndugu zangu ni mazito. Sikiliza hadithi inavyosema, walaisa thamma dinar wala dirham, kwa kuwa kabla haijafika hiyo siku ambayo hapata kuwa kulipana dinari wala dirham, hakuna cha dala wala hakuna cha euro wala hakuna cha ruble, hakuna marundi, pesa haikutumika huko. Fa in kanat, nabii anasema fa in kanat lahu hasanat, akiwa mja atakuwa iko na mazuri, ukhidha min hasanatihi, atanyang'anywa yale mazuri yake. Nasikia hiyo msiba kwa dhulma ulimfanyia ndugu yako, Ulimtukana, ulimteta, ulimdhulumu, ulimzulia, ukafa bila kuhalalisha, ukiwa na mazuri anazoa. Wa in lam takun lahu hasanat, na ikiwa huyo mja atakuwa hana mazuri, hamalu alaihi min sayiatihim, watamsombea mabaya yao, watamsombea madhambi yao, watamzolea mizigo yao, wamvike yeye. Nabii anatuambia halalisha ungaliki wapi? Duniani. Na mimi na wewe hiyo fursa tunayo, ni leo. Una deni la mtu, lilipe ndugu yangu, lipa hilo deni, usijikaushi, lipa hilo deni. Huko hakuna kulipana fedha, hakuna cha pesa huko. Kwa hivyo hali itakuwa ni nzito, ndugu zangu Waislamu. Mwisho wa darsa letu ni sehemu ya mwisho ya aya. Allah akasemaje? Wala hum yunsarun. Ndo akatuambia wa innahu la ahad yunsaru yawma alqiyama idha kana min alusar, hakuna atakayenusurika hiyo siku akiwa ni miongoni mwa watu waliotenda madhambi. Nusra hakuna. Usiende na ikaa bana hapa kwa watu, maana yake Waislamu wengi maskini anategemea kupata mtoto na yeye hatooa, hajaoa, lakini anakuambia hatooa, akiniambia mimi nitapata mtoto insha Allah. Unapanda gari ya kwenda Rwanda, kisha unamuomba Allah, Allah nakuomba inshallah unifikishe Tanzania salama. Mwe mnasemaje? Ukimuuliza afa anakuambia kwani Allah hawezi? Allah anaweza, lakini umepanda gari ya kwenda wapi? Ya kwenda Rwanda bwana, we gari yako ni ya Tanzania, ndo ile panda mwa ile, ndo muombe Allah akupeleke kule, sio pande gari ya kwenda Rwanda afu unasema tunaomba dua akufikishe salama Tanzania. Usitaraji mazuri bila maandalizi, hakuna hicho kitu. Inatakiwa mtu ujipange kisawasawa, hatonusurika mtu na maasi yake, hakuna hicho kitu. Qala taala, Allah anatuambia katika hali ya kuwasimanga siku ya Kiyama, wataambiwa malakum la tanaswarun, mmekuwaje leo, mbona mfanyani nusra? Mlikuwa katika kundi, mtu anazungumza kama wewe sema, mimi niko hapa, nitakukingia kifua, sema usiogopi, mimi niko. Hiyo siku hakuna hicho kitu ndugu yangu. Wataambiwa malakum la tanasaruna, imekuwaje leo, mbona mote kimya? Bal humul yawma mustaslimun, bal wataambiwa leo naona nyote mmejisalimisha kimya, hakuna kumsaidia mwenzake. Fala ahadun yansuru ahadan yawma alqiyama, hakuna mtu atakayemnusuru mwenzake siku ya Kiyama. Lal aliha, sio miungu waliokuwa na iabudu, mizimu waliokuwa na abudu, sijui mikuri walikuwa na abudu, sijui vyote alikuwa anajivunia, alikuwa na majini wake wenye kumchunga, vyote hivyo hakuna kitakachokusaidia. Wala al-asyad, wale mabosi wako hakuna, wala al-ashraf, watu waliojipa vyeo kwamba ni watukufu, wote hao hakuna watachokusaidia. Kwa hivyo hizo ni faida tunazipata kupitia hii aya ambayo tumeisoma. Wiki kesho insha Allahu taala tutaianza kauli ya Allah, wa idh najjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhab. Allah tabaraka wa taala anaanza kuzichambua hapa, amesema neema aliwapa Bani Israila kwa ujumla, huku anaanza kuzidetaia, anazungumza moja baada ya nyingine, na hapa mtawajua Bani Israila kwamba watu wenye roho zao zikoje. Ndio maana unayaona hata yale kule Gaza, unayaona gisi watu wanaamrishwa 2.5 milioni wanaamrishwa wahame, hawajui wanakwenda wapi, watafikia wapi. Yaani watu wana roho wanawaza ni vidudu. Hayo yatakuwa katika darasa letu la wiki kesho insha Allahu taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.